Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail rahima anfu rajulin adrakahu ramadhanu thumma salakh falam yughfar lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuna binuri lfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu kwa kila kile alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanye ni njia, daraja, lakini ni nyenzo kamili toshelezi inayoweza kutufikisha katika daraja ya uchaji. Tuyafanye hayo huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaomcha. Ndugu zanguni, baada ya hayo niseme tu tumekutana tena katika Ijumaa nyingine. Kawaida yetu kabla ya kuswali rakaa mbili za faradhi ya Ijumaa ni kuhusiana pamoja na kukumbushana mawili matatu katika yale mengi yanayotusaidia katika maisha yetu hapa ulimwenguni, lakini kadhalika yatakuwa ni msaada mkubwa pale pia tutakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hutuba yetu bila shaka kila mmoja anajua katika kichwa chake ni kipi bora kuzungumzwa. Kama mjuavyo, hii ni Ijumaa ya mwisho kabisa katika mwezi wa Shaabani, ikimaanisha ni Ijumaa ya mwisho kabla tujaingia katika mwezi wa Ramadhani. Siku chache tutakuwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi ni bora tukafanya japo kwa uchache kama yale waliofanya maswahaba au yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad inazungumzwa kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya ujio wa Ramadhani alisikika akisema maneno haya, namnukuu: atakum ramadhanu shahrun mubarakun qad faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu tuftahu fihi abwabu sama Wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi maradatu shayatin lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr faman hurima khairaha faqad hurima. Rawahu Ahmad. Alisikika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema maneno hayo. Basi nami nifanye kwa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yenu leo, nitosheke na hadithi hiyo kama matayarisho ya kila mmoja ya kile kijacho mbele, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelekea maswahaba na akawaambia maneno haya: inakujieni Ramadhani, mwezi wa baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulazimisheni katika mwezi huo kuufunga wote. Ndani ya mwezi huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na fadhila zake kwenu anaifungua milango yote ya pepo. Ndani ya mwezi huo Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kwenu anaifunga milango yote ya moto. Katika mwezi huo wa Ramadhani Allahu Subhanahu wa Ta'ala huwafunga minyororo wale mashetani wabaya wote. Lakini isitoshe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamaliza kwa kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huo ana usiku mmoja tu ambao usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Akaishiliza hadithi hii na mimi niishilize kwa kusema atakayenyimwa kheri za mwezi kama huo ambao uko mbele yenu, huyo ndo amenyimika, huyo ndio aliyonyimwa. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Nimekuja na hadithi hii fupi sana, nyepesi kufahamika, lakini ni nzito kuifuata, kwa maana tukumbushane, tuelekezane, tujue mbele yetu kuna nini. Kwa kujazia maneno yangu kama Walidi Alhadi, niseme tu tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza leo ametufikisha katika Ijumaa hii ya mwisho wa mwezi wa Shaabani mwaka 1445. Hilo sio jambo dogo, ni jambo kubwa kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tulikuwa nao lakini hawakufika Ijumaa hii ya leo, tumewazika. Sisi ametufikisha salama, lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuimalize Shaabani na tuingie katika Ramadhani, tuyapate makumi yote matatu: kumi la rahma ambalo ni la mwanzo, kumi la maghfira ambalo ni la kati, na kumi la itqu minan nari, la watu kuwachwa na moto. Mwenyezi Mungu atujalie tuyapate makumi yote hayo matatu. Lakini kikubwa, Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atuwafikishe kuitumikia Ramadhani ya mwaka huu kwa lengo aliotuletea Ramadhani. Nalo ni lipi? Ni pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, kutiba alaikumus siyamu, jueni kwamba mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa hilo waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili nanyi mpate kumcha Mwenyezi Mungu.
Hii ni Mtoro TV.